Muislamu ni yule aliyejisalimisha kwa kumwabudu Mungu mmoja. Je, asiyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kuwa Muislamu? Uislamu ulikuja duniani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Wale wote waliokuwa wakiabudu Mungu mmoja kabla ya Mtume Muhammad kuzaliwa walikuwa ni Waislamu. Bali Mtume Muhammad aliamrishwa afuate dini na mila ya Abrahamu, Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na nani aliye bora katika dini kuliko yule aliyeusalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu mmoja, naye akawa mwema na akafuata mila ya Ibrahim mwongofu. Wanaomfuata Mtume Muhammad sio Waislamu peke yao. Yeyote atakayejisalimisha na kuabudu Mungu mmoja ni Muislamu. Lakini tofauti ni kuwa wao ambao hawamfuati Mtume Muhammad wamejipa majina mengine. Kuna upande mmoja wanajiita Mayahudi na upande mwingine wanajiita Wakristo. Na Nabii Isa alayhi salam atakaporudi tena duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran kuhusiana na wafuasi wake, watu ambao watakuwa wanamfuata Nabii Isa alayhi salam na si Nabii Muhammad. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyama. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakuchukua na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka na kuwainua wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo wafuasi wa Nabii Isa watabaki kuwa katika dini ya Uislamu, lakini hawatakuwa katika wafuasi wa Nabii Muhammad. Wanaomfuata Nabii Isa alayhi salam watabaki kuwa Waislamu, na atakaporudi Nabii Isa watainuliwa na Allah na kuwa watawala wa dunia mpaka siku ya Kiyama.